Nashukuru uongozi wa shule hapa, lakini mimi nashukuru serikali yangu, serikali kuu. Serikali kuu maana nazungumzia Mzee Magufuli. Mzee Magufuli ndiye alitupa pesa hii milioni 324. Milioni 324 tumejenga jengo hili, lakini vile vile tunashukuru vile mkurugenzi wa manispaa yetu naye vile vile alitoa milioni 80. Kwa hiyo la msingi tunaweza tukasema wa kushukuriwa sana na Mzee Magufuli kwa sababu yeye ndiye mwenye serikali yake na awamu ni awamu yake. Hata sisi wengine tulivyokwenda kuomba msaada, kwanza tulianza kuomba msaada, tuliulizwa je, una kiwanja? Lakini baadaye kiwanja tumepewa. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana Mzee Lumbanga, Martin Lumbanga, balozi kwa sasa hivi. Kwa hiyo yeye ndio alitupa sehemu, lakini vile vile tulienda kulalamika kwa sababu au kuomba kwa sababu watoto wengi walikuwa wanatoka Maji Matitu wetu huku wanakwenda Maji Matitu A kule. Kwa hiyo watoto wengi walikuwa wanapata ajali njiani. Yaani kulikuwa na mambo mengi, au wazazi walikuwa hawawezi kufanya biashara zao, labda mama anauza vitumbua kwa muda ule watu wanataka kununua vitumbua, inabidi amsindikize mtoto shule. Kwa hiyo la msingi tukalizingatia hilo kwa kutumia wazazi na sisi wengine kama viongozi, mimi kama diwani, tukizungumzia meya, tukizungumzia wabunge, madiwani wote, nikizungumzia mbunge. Kwa hiyo hii ndio ilisababisha mpaka umoja wetu ule wa Chama cha Mapinduzi kuonyesha, kwa sababu kupakiwepo kuna diwani wa CCM, amini mbunge wa CCM na rais wa CCM, lazima atokee matokeo chanya. Na sasa hivi tumeongezewa, tuna mwenyekiti wa mtaa CCM. Kwa hiyo nadhani itakuwa vitu vizuri tukiwa tunakuwa kwenye sare moja, tunapendeza kama walivyopendeza watoto hao. Sare moja inaonekana wamependeza. Kwa hiyo la msingi mengi tunakusudia kuyafanya kwenye kata yetu, lakini ni shule ni mpya katika uongozi wangu ndio tumeijenga hii.
Kwa nini leo mmepanda miti na mmepanda miti mingapi?
Leo tumepanda miti 300, lakini kuna miti 500, lakini miti mingine wanajua wazazi wakapande majumbani mwao. Kusudio kwamba tunataka Kilungule iwe ya kijani. Hata sisi tulivyokuja huku kabla hatujajenga nyumba zetu, wazee walikuwa washapanda miti zamani, lakini tuliondoa miti kwa sababu ya kujenga nyumba zetu. Kwa hiyo tumeona kuna mapungufu ya miti, ndio maana tumewapa wazazi vile miti. Lakini miti kwa nini inaitwa shule? Hapa shule nao kulikuwa na miti, Martin Lumbanga mwenyewe alifanikiwa, kama unavyoona kule kumebakia kwake kulikuwa na miti mingi kama hapa palipokuwa. Lakini tuliondoa miti kwa sababu tujenge madarasa. Lakini mbali na hapo tumekuja sasa kupandisha wengine ili mradi tuone kwamba vivuli watoto wetu unajua shule inakaa miaka mingi. Shule ulisoma wewe unajua uliikuta. Kwa hiyo hii shule nao tumeanza nayo, lakini tutaiacha na wengine watakuja kuikuta. Hii shule inadumu chini ya miaka 500 kwenda mbele, itadumu. Kwa hiyo msingi tunaweka hii miti, tunaweka baraka ya baadaye, lakini vile vile hali ya hewa kwa kubadilisha hewa. Maana sasa kila mtu analalamika joto joto. Miti mingi tuliua kwa sababu kujenga majumba yetu.
Okay. Una wito gani sasa kwa wananchi na watu ambao wanaishi Kilungule sasa kutokana na hizi jitihada ambazo zinaendelea na tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu 2020 na ndio hii hapa?
Kikubwa hata mwanzo tulikuwa tunavyoomba fursa ya kusema kwamba sisi tunataka tuongoze sehemu. Unajua kuna wengine walisemaga kabisa, bana inawezekana huyo mwanamuziki tu. Lakini wengine wanaona bana hivi. Lakini mwanamuziki ilikuwa ni sehemu ya kupata ugali nyumbani kwangu. Lakini uongozi ulibaki pale pale. Kwa hiyo msingi nadhani umeona matokeo chanya. Kwa hiyo naamini tutavyoenda tena mbele kutapata matokeo chanya zaidi, kwa sababu Kilungule ninayopita mimi ipo kwenye ubongo wangu. Ndio maana umeona kwa shule imekuja, na shule inaweza nikazungumza ndio shule ya mfano. Watu wengi kutoka ramani wanasema mbona utatoka kama kule kwa Fella? Sababu wewe zunguka zunguka utaona tofauti shule hii na zile shule zingine unazoziona huko, hata urefu wake. Kwa hiyo wengi wamekuja huko. Hata wengi walivyokuja kuzindua mwaka jana nakumbuka ndio shule iliyosema katika tumetembea nchi nzima, sio mkoa, kwamba shule tumeiona shule hii ni shule ya kiwango. Hususan tumeona tumezingatia sana kule kwenye vyoo, kwa sababu watoto kupata magonjwa bila kuwaelekeza ni kitu kidogo sana.
Kwa majina naitwa Agnes Conrad Nyigu, ni afisa elimu kata ya Kilungule. Leo tulikuwa na shughuli moja ya kufanya Kilungule ya kijani. Shughuli hii imeratibiwa na wanachama chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Sisi kama walimu, kama afisa elimu kata pamoja na walimu wangu tumelipokea hili zoezi kwa furaha na kwa shangwe. Zaidi zaidi itatusaidia kwa ajili ya kutengeneza kivuli kwa watoto, lakini pia waweze kupata miti ya matunda. Kipekee ni shukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli, ambaye alidiriki na alithubutu kutupatia shilingi milioni 324 Ambazo zimewezesha kujenga majengo haya tunayoyaona pamoja na vyoo vya wanafunzi. Lakini pia nashukuru mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa kutuongezea fedha takriban milioni 75 ambazo zimeweza kukamilisha mradi huu. Bila kumsahau mzee wetu Martin Lumbanga ambaye alitoa eneo hili isiyopungua eka 3 pasipo fidia yoyote ile.